Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima baada ya mechi ya Egypt tumeweza kurudi salama, wachezaji wote wako katika kiwango kizuri, hakuna injury mpaka sasa hivi. Nafikiri ni jambo jema kuona wachezaji wote group ambayo tumeondoka nayo iko katika afya njema. Tunajua mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu, sio? Tumecheza nao Uganda, tunafahamu nini wanatafuta kufanya sasa hivi. Of course wanataka kupindua matokeo, lakini the other way tumejitayarisha, tumejaribu kuingia katika pitch, tumejaribu kurecover, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, tumejaribu kuyafanyia kazi na tunaendelea kufanya kazi mpaka leo jioni. Naamini tuko vizuri, naamini tuko vizuri, ya maana kwamba tunataka kuhakikisha tunapata matokeo ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi, na tunataka kuwapa Tanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu. Short. Kwanza niwashukuru wale ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho. Na nafikiri kuja kwa Tshabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho labda wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Swali moja la mwisho kwa kocha.
Kwanza jambo la faraja, kuna tunacheza nyumbani katika uwanja wetu ambao tumeuzoea kwenye watu karibu 60,000. Nafikiri ni mchezaji wa 12 atakuwa yupo pale. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri. Bahati nzuri tuna mwalimu mzuri wa psychological. Baada ya kumaliza mechi tumekaa na wachezaji, tumeangalia psychological, tumejaribu kuwapa wachezaji na naamini wachezaji wote wako katika kiwango kizuri na wamejaribu kurespond. Tunajua Uganda wana feel nini baada ya mechi kupoteza mechi. Haitakuwa mechi rahisi, lakini nafikiri tunahitaji kupambana na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kesho. Yeah, of course kuna baada ya mechi moja kumaliza kuna mechi nyingine inafuata, sio? Nafikiri tutakuja na strategy nyingine kwa baadhi ya maeneo kwa sababu lazima baada ya kucheza mechi kutakuwa na problem ambazo zimetokea. Kitu cha kwanza ni kusort out zile problem ambazo zilikuwa zinaonekana katika mechi ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri kutakuja na approach nyingine baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa comfortable, tusifanye makosa ambayo yalitokea katika mechi ya mwanzo. Kwanza niwashukuru wale ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho. Na nafikiri kuja kwa Tshabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho labda wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Swali moja la mwisho kwa kocha.
Sufaka.